Suala lililoelekezwa kwa al-Akhi al-Fadil wal Ustadhi al-Kamil Sheikh Abdul Halim limechangiwa na wengi. Suala hili kuhusiana na kupita muda mrefu baina ya mke na mume wakati kukiwa hakuna mawasiliano yoyote kati yao. Na wakati likiulizwa suali hilo, Kadhi Sheikh Kiongiza alisema kumepita muda na katikati yao hakuna salamu wala kalamu. Na baadaye mmoja kati ya wanandoa hawa na hasa mke akazingatia kwamba kwa huu muda uliopita kati yetu na hakuna salamu wala kalamu kati yetu kwa muda huu sasa, akazingatia kuwa ndiyo talaka na tumekushaachana. Au pengine na mume naye akazingatia hayo hayo. Hawa ulama al-afadhil wametoa majawabu mazuri mbalimbali. Sasa karar ya kuyaelewa majawabu haya ni kufahamu kumbe ndoa ya Kiislamu haina expire date, haina muda wa kuexpire. Naogopa Sheikh Walidi ndio mwenye kazi hiyo kwa sasa ya huruma. Sheikh Walidi ana huruma kubwa, anasema kuna baadhi ya alfadhi na mifradati ifasiriwe ili tuende tukielewana sote. Kuexpire kitu, neno hili kuexpire la Kiingereza kama hivyo mimi Mnyamwezi, lakini maana yake ni kitu kumalizika muda wake. Kwa hiyo kumbe Allah, kumbe ndoa ya Kiislamu iliyofungwa ikaswihi haina muda wake wa kwisha. Itakwisha hiyo ndoa kwa moja kati ya mambo matano. Hadi litokee moja ya mambo matano, hiyo ndoa itakwisha muda wake. Ikiwa halijatokea lolote kati ya hayo matano, hiyo ndoa itaendelea kuwepo, na kama wahusika wa ndoa hiyo watakuwepo mpaka kiama kije, na ndoa itadumu ila kiami saa, madhali hakujatokea moja kati ya hayo mambo matano. Huu ndio uelewa wangu kwa majawabu mazuri ya maulama walioko hapa, na kukadirieni mama zangu na hata baadhi ya wazee wangu sasa wanatamani kusikia hayo matano. Mama yangu, utizame katika muamala na maisha yako na mumeo, kama kumetokea moja ya haya matano. Likiwa halijatokea, useme mimi bado nimeolewa, ni mke wa mtu. Sawa sawa, umepita muda na katikati yenu hakuna maneno wala hakuna salamu. La kwanza huitwa talaka ya bure. Yani wataalamu hawa wanajua at-talaqul mahdhu ni ile talaka tu yule mume kamchoka mke na sasa anaamua kumwacha. Siku mume akiamua kukuacha, ndoa yenyewe itakufa. La pili ni at-talaqu bil iwad, ambayo inaitwa khulu, ni talaka ya gharama. Na mazingira ya talaka ya gharama kisheria ni kuwa huyu mume yeye bado anaitaka ndoa, lakini huyu mke ndoa haitaki tena. Sasa katika tofauti hii, kutegemeana na huo mzozo utakapofika, kutokea huyu mke akafaa kujikomboa kwenye hii ndoa kwa kutoa gharama. Hili huwa la pili, ndoa itakufa. Jambo la tatu linaitwa mautu, yani mautu ahadi mutazawijaini, akifa mmoja kati ya wanandoa na ile ndoa pia imekufa. Haiwezi kuendelea ndoa kuwa hai wakati mmoja kati ya wadau tayari kashakufa. Jambo la nne linaitwa alfasxu. Alfasxu ni kuvunjwa ile ndoa na mamlaka ambazo zinazingatiwa kuwa na uwezo wa kuivunja hiyo ndoa. Na alhamdulillah, muulizaji wa haya masala yeye ni kadhi, na kwenye meza zao ndio hutokea hayo mamlaka ya kuvunja hizo ndoa. Baada ya kuona ndoa hii sasa hakuna manfaa wala maslaha, kuna mafsada wa hakadha, basi mamlaka hizo ni hakim au naibul hakim anaweza kuifasihi ile ndoa akaivunja.
Na la tano ni jambo moja linaitwa mushabbihatun bitalaqi. Kuna mambo huitwa mushabbihatun bitalaqi, na maana yake kwa mujibu wa huruma ya ndugu yangu hapa ni mambo yanayofanana na talaka, na kusema kweli ni matatu. La kwanza linaitwa ilau, la pili linaitwa dhihari, na jambo la tatu huitwa laanu. Haya matatu nikichukua muda wa kuyaeleza na kuyafafanua, muhadhara wote nitaula mimi, na hiyo sio hadafu yangu, sio lengo langu. Ikhtisari na huruma ile ile ya shekhe hapa inaendelea. Dhihari kwa mfano ni mtu kumfananisha, kumtamkia mkewe akimlinganisha na mmoja kati ya wale alioharamishiwa kuwaoa. Yaani fa ala sabili mithali ni yule mume kukwambia wewe mwanamke, kuanzia leo na kuona kama mama yangu, na kwa lugha ya sheria anti alayya ka dhahri ummi, wewe ni kama mgongo wa mama yangu, ninapouona mgongo wa mama na wewe nakuona kama hivyo. Sasa itakuwa ni ummi au ukhti au binti, wale ambao kwamba ameharamishiwa. Hili jambo linaitwa dhihari. Likitokea, ili wewe mke uendelee kuwa halali wa huyu mume, yako mambo lazima afanye, yanaitwa kafaratul udhma. Lazima itolewe kafara, na kafara ni kutengeneza, kufuta ili kosa, ili wewe uendelee kuwa halali yake. Jambo la laanu, laanu ni kuapizana ambako chanzo chake ni kutuhumiana zina. Mmoja kati ya wanandoa akimtuhumu mwenzie uzinifu na dalili ya uzinifu ile hamna, lile jambo linaitwa alqadhfu, ni kukashifu. Sasa anatakiwa kuadhibiwa aliyemwambia mwenzake ni mzinifu, wa ila atakuja kuwapiana na mwenzie viko viapo ambavyo vinaambatana na kuomba laana za Mungu na hasira za Mungu wa hakadha. Ila uchanzo chake ni hasira, wakati ile bahari ikichafuka ikafika mahala yule mume akamwapia yule mkewe, bwana, kuanzia leo mimi sitosoma tena hadithi, ziwe sahihi au ziwe dhaifu, mimi sisomi tena kwako hadithi. Na mimi naongea na watu wazima. Sasa akiapa kuwa hasomi hadithi zilizosahihishwa, akiapa kiapo hichi, inabidi huyu mama asubiri, na subira yake iwe ni thalathatu qurui, yani tahara tatu. Ikifika imevuka tahara tatu, huyu bwana bado hataki tu kusoma hadithi, hili jambo litakwenda kwenye meza ya makadhi na wataivunja hiyo ndoa. Haya ndiyo mambo matatu huitwa mushabbihatun bitalaqi ikhtisaran. Sasa najibu swali la kadhi. Wamekaa mbalimbali mtu na mkewe, ayaman, shuhuran, sanawatin, mbalimbali. Sasa baadaye huyu mume akaulizwa, we mwana we, mbona mkeo huko naye karibu miaka yote vipi? Akasema, mimi mbona nilishamuacha muda mimi huyu. Na kuacha kwenyewe ni kuacha kulikofasiriwa na Sheikh Mziwanda, kwa sababu sheria yasema idha kathura alihtimalu batala alistidlalu. Kwa hivyo ikiwa atasema nilimuacha kwa maana ya kwamba sasa si mke wangu toka siku nilipomuacha, je, eda ya huyu mwanamke inaanzia baada ya huyu mume hapa kuthibitisha kwamba siku ile nilipomwambia nimemuacha ilikuwa nimemuacha kuanzia siku hiyo, au eda hii imeanza toka siku ile au inaanzia leo baada ya mwanamke huyu kuambiwa? Hadha huwa sualu matruh. Jawabu, eda hii itaanza kipindi kile ambacho mume atathibitisha mwenyewe kuwa kamwacha siku gani. Ikiwa atasema toka nilipomwambia we mama, alhiki bi ahlik, nenda zako kwenu, toka nilipomwambia hayo ilikuwa hapo maneno hayo ndiyo namwacha, tala ile eda ilianza siku hiyo, eda yake ilianza muda huo, na inawezekana kumbe muda wote anakaa alishakuwa huru siku nyingi, maana eda ilishakwisha kabisa. Ikiwa atasema nimemuacha huyu mwanamke, lakini leo kuanzia hapa nasema mimi ile ndio namuacha hapa, basi eda yake itaanzia hapa, Sheikh Kiungiza, na wala sio kule nyuma. Wallahu waliyu tawfik.